Mdau mkubwa ni fundi ambaye anahusika kwenye masuala mazima ya ujenzi. Huyo ndio mtu ambaye tunamwangalia kwa makini. Kwa nini ni mdau mkubwa? Kuna mwingine anajenga nyumba lakini ajui atumie bidhaa gani, anamuuliza fundi wake, fundi bana, nifanye kitu gani? Kwa hiyo huyu fundi ni mtu muhimu kweli kweli ambaye anaunganisha sisi Rockmax pamoja na mteja wetu kwa maana ya mjenzi wa nyumba. Kwa hiyo huyu fundi hatuwezi kumwacha apite hivi hivi ama ipite hivi hivi. Fundi yoyote ambaye atajenga kwa kutumia Rockmax, fundi yoyote ambaye atachagua Extra Power, naye lazima tumrejeshe kile ambacho amekitoa. Ziko zawadi nyingi tayari mkurugenzi ameshazitaja hapa, na kuwahakikishia tu ni kwamba bidhaa zote ama zawadi zote ambazo tumeziahidi, kila fundi ambaye atakidhi vigezo atakabidhiwa, na zoezi la kukabidhi tutalifanya sisi wenyewe ili kuepusha longolongo. Kwa hiyo siku tunakwenda kukabidhi tipa kwa fundi tunakwenda, siku tunakwenda kukabidhi simu janja kwa fundi tunakwenda. Zawadi nyingine za shilingi 2,000 na kuendelea ambazo atazikuta katika mfuko wetu wa Extra Power, hiyo atakula yeye na familia yake. Lakini zawadi nyingine physical zile tutakwenda wenyewe mabalozi, si ndio hivyo bwana? Tutakwenda wenyewe kuzikabidhi ili kuwaaminisha Watanzania kwamba tulichokisema tunakiahidi na tunakiishi kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kumalizia tu niseme tu ya kwamba ninayo furaha kubwa kujumuika na kampuni hii ya Rockmax, na tayari mkurugenzi ametaja hapa ndani ya muda mfupi.
Na habari, naitwa Hamud Shabibi kutoka kampuni ya Rockmax International Limited ambao ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa inayoitwa Extra Power Skimming Putty. Leo tumekusanyika hapa kwa tukio muhimu la kuwatawaza moja ya viongozi wa vilabu vikubwa nchi hii ambaye ni msemaji wa Da Young Africans na Simba Sports Club, ndugu yangu Ali Kamwe na Ahmed Ally. Rasmi leo hii tunakwenda kusaini mkataba wa ubalozi, kwa maana ni brand ambassador wa Extra Power Skimming Putty kuanzia leo hapa tulipo rasmi. Tunafahamu nguvu yao na tunafahamu umuhimu wao. Kwa hiyo baada ya kufikiri mengi na kuona mengi, wao ndio watu sahihi, ni watu makini kwa ajili ya bidhaa makini na bidhaa bora. Lakini mbali ya hayo, liko la muhimu zaidi nyuma katika hili. Extra Power Skimming Putty ni bidhaa ambayo mwaka huu tumekuwa na mfululizo wa tuzo mbalimbali. Tuzo hizo, tuzo ya kwanza ilikuwa ni tuzo ya Wallput bora Afrika Mashariki. Jambo hili ni faraja kubwa na ni heshima kwetu sisi wa Tanzania kuona kwamba bidhaa zetu zinaibuka kidedea na kuwa mshindi wa Wallput bora Afrika Mashariki, na hii hasa ni katika vifaa vya ujenzi. Hii ni heshima kubwa na ni heshima kwa taifa. Lakini pili, tulipata tuzo ya kuwa the most voted brand in East African Awards. Ndiyo brand iliyochaguliwa zaidi katika tuzo za Afrika Mashariki. Kwa mantiki hiyo na kwa uzani huo, ilibidi watu hawa ndio wanaotoshea kwa status hiyo. Lakini kingine, hivi juzi tumeshinda tuzo nyingine tena katika Logistic and Supply Chain Management, Efficiency in Logistic and Supply Chain Management, kwa maana ya huduma bora na usambazaji na kuhakikisha wateja wetu wanapata bidhaa iliyotukuka. Mbali ya hayo sasa, Kuna la muhimu zaidi, sisi hatukufika hapo ama tulijiweka wenyewe. Ni kuna watu ambao walituheshimisha, kuna watu ambao walitutambua, kuna watu ambao walituthamini. Kwa hilo muhimu, nitoe shukrani zangu zote za dhati. Ushindi huu wote ambao sisi tumeshinda kwa tuzo zote hizo mfululizo haukuwa ni kwa ujanja wetu pekee basi, bali ilikuwa ni mchango mkubwa wa mafundi wa nchi hii. Kuna kundi kubwa sana la mafundi ambao wapo nchi hii na wametusapoti, na kwa sababu yao wao wametufanya sisi kufika hapa. Lakini si mafundi pekee, maduka yote ya hardware na supplier mbalimbali na watumiaji wote walioweza kutupokea. Lakini heshima kubwa ilikuwa ni kwa mafundi, kwa sababu technical wao ndio watu ambao wanaojua hasa nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wametupokea na wametushukuru na kutuheshimisha. Kwa hiyo nafasi hii kubwa kwetu ni kutoa shukrani sana kwao, kwamba isingalikuwa rahisi sisi kushinda bila mafundi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo, ushindi huu ambao tumeupata sisi katika tuzo mbalimbali na kuheshimisha nchi yetu, Extra Power Skimming Putty, ushindi huu sio wetu peke yetu. Ushindi huu ni ya wajenzi wote nchi nzima na mafundi na watumiaji wote, na ni ushindi kwa ujumla wa Watanzania. Sasa tunakwenda kuzindua kampeni ya kurejesha shukurani kwa hawa mafundi ambao wametufanya sisi leo kuwa hapa kifua mbele. Kwa mantiki hiyo, katika kila mfuko wa Extra Power watapata kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Lakini vile vile kutakuwepo na zawadi zingine kama simu janja, mashine za kukorogea na vifaa vitendea kazi. Mbali na hilo, kwa umuhimu, hacha tu kuwapa shilingi 2000 katika kila mfuko, bado tutakuwa na zawadi ambayo tunaitoa kila mwezi. Kwa maana kila mwisho wa mwezi mafundi waendelee kutumia Extra Power, tutatoa tipa kwa maana ile ya miguu mitatu. Nadhani mnazijua za tani 2.5 zile. Kila mwisho wa mwezi fundi aliyetumia zaidi tutakuwa tunamzawadia tipa ya miguu mitatu. Na hii ni mwanzo tu. Kampeni hii tutaiendesha mpaka Disemba. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, na baada ya hii tutawatangazia mpango mwingine kabambe, lakini kwa sasa acha turejeshe shukurani na waenjoy katika hili. Ni wakati wa wao kunufaika. Kufikia hapo, naomba niwakaribishe wenzangu ili kuendelea na mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.